Umekuja kwenye sherehe za miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Kwako hii wewe kwako ina ukubwa kiasi gani?
Kwanza nashukuru kwa kupata fursa nyingine ya mimi kuja kusupport chama changu, Chama cha Mapinduzi. Tuseme ndo chama ambacho kinatujengea nchi na maendeleo tunayaona. Kwa hiyo mimi kama msanii kupata tu nafasi ya kutumbuiza kwenye jukwaa adhimu kubwa kama hilo ni furaha kwangu, and especially rais wetu na viongozi wengi watakuwepo. That is always a very good thing to me. So nawashukuru sana kwa kunipa hii nafasi, lakini pia wasiache kutuacha wasanii kwenye vitu kama hivi.
Okay, Mheshimiwa Rais leo amepewa tunzo na taasisi ya Gates kwa sababu ni mmoja kati ya viongozi ambao wamefanikiwa kupunguza vifo vya akina mama na watoto chini ya miaka 5. Kama mwanamke, una lipi la kusema?
To be honest, hiyo ni achievement kubwa sana. Especially tumepata rais mwanamke. Vitu hivi vinatakiwa vitokee sasa hivi kipindi yeye yuko madarakani. Historia hii inatakiwa iandikwe na rais mwanamke. Sisemi kama wanaume hawafanyi, lakini akifanya yeye inakuwa ina tija zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru na tunampongeza. Na najua ndani ya miaka 5 ijayo kama akishinda, which na uhakika atashinda, atafanya zaidi ya haya.